Mimi ni mwenyekiti wa mtaa, mtaa wa Mbinza.
Ehe. Ehe.
Kuna mtendaji aliyenifanyia ulemavu, alinipiga hedi na jino likatoka.
Mtendaji.
Mtendaji wamemhamishia Kisesa, alikuwa Magwaba stendi, wamemhamishia Kisesa. Naomba mimi jino langu anilipe, maana hata waifu saizi ana mguu wa kuondoka kabisa, yani wamemfanyia ulemavu.
Ya.
Alinipiga ule wana wawa ya nolokoseka nadoseka ke ya.
Nalibona, nalibona.
Ule wana lino linga gete.
Nokuyomba ulitumila ule bisamino.
Bakang'wenja, bakamwenja bunsamya buntwala Kisesa. None nalolombaga lino lyane alilipe. Na naomba niwekewe jino ambalo la bandia. Ingawaje Wamemhamisha Kisesa, anaitwa Ismaili.
Wamemhamishia wapi?
Inawezekana hata hapa yupo, maana anakuwaga ni mshibeshibe. Mshibeshibe yeye anakuwaga. Hata hapa anaweza kuwepo. Unaomba kumuomba, yupo tu hata hapa sasa hivi yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili. Akanitwela ino,
Sasa na wewe ukazunya kinemba kakutwela ntuku.
Alininyang'anya muhuri. Nilipoenda kudai muhuri wangu, nitwa na hedi. Nalola mpaka lolo lino lyane. Mheshimiwa.
Ngoja na nchobe.
Mheshimiwa na mkuu.
Kuna mkuu wa wilaya hapa jamani? Sasa chukua jina, alafu uligwa namala. Nzugu no. Tomalaka. Tutashughulikia upate jino ili mkeo asikukimbie. Haina shida baba. Uliripoti polisi lakini? Kwa hiyo una PSV, si ndio?
Kila kitu ninacho.
Basi ndio tabu.
Kila kitu ninacho kabisa, niliripoti polisi.
Sasa usiongee sana, watu wakaona hilo jino limeng'oka.
Sawa, sawa.
Ndio tabu hapa Baraka. Haya. Huyu hapo. Mpelekee tu microphone.